Basi Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mwenyekiti wa UWT Taifa, wakina mama wote, itifaki imezingatiwa. Nikisema Haippa mnasema tunawekeza kimkakati. Haippa! Basi Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie hizi dakika mbili kutoa fursa inayotoka kampuni ya Haippa Market Solutions. Kampuni hii ni matokeo ya mijadala ambayo tumeifanya sisi Chemba ya Wafanyabiashara mkoa wa Mara pamoja na ofisi yako Mheshimiwa mkuu wa mkoa, namna gani tunaweza kufanya uwekezaji mkubwa katika mkoa wetu na mikoa mingine katika taifa letu. Tarehe 27 mwezi wa 10 ilisajiliwa kampuni inayojulikana kwa jina la Haippa Market Solutions ambayo imeomba kusajiliwa kwa mtaji wa bilioni 500 ili iweze kufanya miradi ya kimkakati ndani ya mkoa, lakini pia na mahali popote Tanzania na ikiwezekana mahali popote nje ya Tanzania. Sasa baada ya kuwa kampuni hii imesajiliwa, bodi ya wakurugenzi ambayo inaongozwa na Daktari Bona Maximbasa, mhadhiri wa chuo cha mipango kampasi ya Mwanza, imefanya maazimio yafuatayo kwa ajili ya siku ya leo. Jambo la kwanza ni kwamba 30% ya hisa za kampuni hii zitakwenda kwa wanawake. Wanawake oye! Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kusema wanawake wote watakaochukua fomu za kuomba kujiunga na kampuni hii ambazo kiwango cha chini ni hisa 200 zenye thamani ya shilingi 100,000, kampuni yetu itawapa bonasi ya hisa 100 zingine ili waweze kuwa wanahisa katika kampuni hii, tumiliki miradi ya kimkakati ambayo inajengwa katika mkoa lakini pia katika taifa letu. Lakini pia 20% ya hisa zetu tumezitenga maalum kwa ajili ya wazee na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ikiwa miongoni mwetu wako wazee, wako watu wenye ulemavu, basi tunawaalika, ikiwa utachukua hisa siku ya leo, tunakukaribisha pia uweze kujipatia zawadi hii ya hisa 100 ambazo utazipata kama bonasi ya siku ya wanawake duniani inayofanyika kimkoa katika mkoa wetu wa Mara hapa manispaa ya Musoma. Na 30% nyingine inakwenda kwa vijana. Kwa hiyo ikiwa katikati yetu wako vijana wanawake ambao wameshiriki shughuli hii, basi ninawaalika hapa nyuma ya banda ambalo amekaa mgeni rasmi, iko kamati maalum kutoka kampuni ya Haippa ambayo inatoa fomu hizo. Basi tembelea hapo kwenye meza yetu, chukua fomu, jaza. Ikiwa utajiunga leo kuwa mwanahisa katika kampuni hii ya kimkakati, basi utapata bonus ya hisa 100.
Asante sana, asante sana, asante.
Wanawake oye! Ni mmoja ya wanahisa wa mwanzo kabisa waliojiunga kwenye kampuni hii kuwezesha wanawake kuwekeza kimkakati wakati huu tunapoelekea kuisapoti serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia. Basi kwa heshima kabisa tutatoa zawadi ya hisa 200 200 kwa viongozi wa High Table waliopo katika shughuli hii kuonyesha kwamba tayari wanawake mko moto katika masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo naomba mwenyekiti wetu wa UWT mkoa upokee fomu hizi na uwakabidhi viongozi hawa ambao tutawataja kama zawadi yetu ya Haippa kusherehesha shughuli ya leo. Naomba zawadi ya kwanza inakwenda kwa mwenyekiti wa UWT Taifa, mama yetu Gaudensia Kabaka. Mstaafu mwenyekiti wa UWT Taifa Gaudensia Kabaka, tunakukaribisha kwenye kampuni yetu ya uwekezaji, uwe na sisi usaidie kuelimisha wanawake kuhusu masuala ya uwekezaji. Karibu sana mama. Tunaomba tutoe zawadi kwa Mheshimiwa Kamishna wa Ardhi ili aweze kuwa ni miongoni mwa mabalozi wetu katika elimu hii ya uwekezaji katika masuala ya uwekezaji wa kimkakati. Pokea zawadi kutoka Haippa. Asante. Tunaomba tutoe zawadi kwa
Asante. Kama ya mkuu wa mkoa ipo mpe.
Naomba sasa hii itaenda kwa mama wa mkuu wa mkoa, ila itapokelewa na mkuu wa mkoa mwenyewe.
Tuendelee.
Naomba umkabidhi Mheshimiwa mkuu wa mkoa zawadi yetu ya Haippa Kuwa miongoni mwa watu watakao sapoti kuitangaza kampuni ya Haippa kama kampuni ya uwekezaji wa kimkakati.
Safi.
Nikisema Haippa mnasema tunawekeza kimkakati. Haippa!
Tunawekeza kimkakati.
Mkuu wa wilaya, Mheshimiwa diwani, waheshimiwa viongozi wa chama, mama yetu Mama Dondesia Kabaka, viongozi wote mlioko meza kuu, kina mama na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutuwezesha kukutana hapa kwa amani na salama. Tumeweza kufurahi. Niwapongeze wasanii wetu wote, niwapongeze viongozi na wadau wote waliotangulia kuongea hapa. Kila mmoja amegusia kwa namna moja nyingine kile ambacho nikusudia kukiongea. Hongereni sana. Nimshukuru Mama Kabaka kwa kutupa historia ya siku hii ya leo. Kwa hiyo tumeelewa ilianzaje na umuhimu wake. Lakini niwapongeze kamati ya maandalizi, kwa kweli imefanya jambo zuri kubwa. Sikutegemea kama itapendeza kiasi hichi, lakini nimalizie kwa kupongeza kina mama wote. Leo mnapendeza, mmeshona uniform za kupendeza kiasi kwamba unashindwa kuamini uko katika mkoa wa Mara. Hongereni sana sana sana. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu watu wanataka kuaminishwa mkoa wa Mara kama sio mkoa kulingana na mikoa mingine. Mpaka kuna wafanyakazi wanaogopa kuja mkoa wa Mara. Lakini ukweli ukishafika mkoa wa Mara ndio naamini kinachosema huko nje sio kweli. Hongereni sana. Kauli mbiu ya mwaka huu katika maadhimisho haya ni nzuri sana. Kauli mbiu inasema ubunifu wa mabadiliko ya teknolojia, chachu ya kuleta mabadiliko ya usawa wa kijinsia. Kama alivyosema Meya, kwa kweli nimejitahidi au nakerwa sana na mambo ya unyanyasaji wa kijinsia, si kwa kina mama tu, bali kwa watoto, vijana na hata wanaume, kwa sababu pia wako wanaume wananyanyasika kijinsia. Kwa hiyo kauli mbiu hii inalenga kutengeneza jamii yenye maendeleo ya kiuchumi yanayotokana na ubunifu mbalimbali wa teknolojia, kuwepo kwa usawa, kuondoa ubaguzi na ukatili wa kijinsia kati ya mwanaume, mwanamke, msichana, mvulana na watoto. Teknolojia ikitumika vizuri, hakika italeta maendeleo makubwa ya kiuchumi. Kwa upande wa serikali pamoja na taasisi, kumekuwa jitihada nyingi za dhati kabisa ili kuwawezesha wanawake kujitegemea kiuchumi kwa kuwapatia mikopo yenye masharti nafuu, lakini pia kutoa elimu ya ujasiriamali na kujaribu kutokomeza ukatili wa kijinsia, lakini pia kuwajengea uwezo ili waweze kujikwamua kiuchumi, na hiyo ili kuwawezesha kujimudu kimaisha. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, maadhimisho haya pia yanatoa fursa ya kuelimisha jamii kuhusu jitihada mbalimbali zinazoendelea kufanywa na serikali yetu tukufu ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina naitwa Mr. Venance Bwile Kalugulu, ni mwenyeji wa mtaa wa Songe, kata ya Bweri, Musoma mjini. Nimeshawishika kujiunga na hii kampuni ya Haippa kwa sababu moja ya msingi. Kwanza, ni siku ya kwanza leo kutangazia kampuni hii kwamba inafanya shughuli gani katika manispaa ya Musoma, na vile vile kuna bonasi unapokuwa umenunua hisa, kuna bonasi ya shilingi ya hisa 100. Kwa namna hii imenivutia sana kwa sababu faida ya hisa ninaifahamu. Kuna watu wengi wamenufaika kupitia kununua hisa katika kampuni mbalimbali. Kwa maana hiyo nami nikaona moja kwa moja nijiunge niwe mwana hisa katika kampuni ya Haippa. Asante sana kwa kunisikiliza.